Za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wote mliofika hapa kwa wakati. Najua hali ya hewa ilikuwa na changamoto sana leo, lakini wengi wenu mmefika kwa wingi na mmetuitikia wito wetu, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kipekee kabisa ningependa kutoa shukrani zingine za dhati kwa Azam kwa kutuonesha mubashara kupitia Azam TV na vile vile wapenzi watazamaji wanaotutizama sasa hivi asubuhi. First and foremost ningependa kutambulisha meza yetu kuu. Ningependa kutambua upande wangu wa kulia katibu wa kamisheni wa ngumi za kulipwa Bwana Silas George, akifuatiwa na mjumbe wa chama cha mapromota Bwana Kaisi Siraji. Kushoto kwangu niko na afisa uhusiano wa Tosh Cargo Bi Matilda Peter, na anayefuata ni Sakina Nchila, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa kipekee kabisa ningependa kutambua uwepo wa mabondia ambao tumewaalika wako na sisi asubuhi ya leo, nikianza na Ibrahim Class ambaye ni bondia aliyetoka kushinda kutetea mkanda wake TPBRC kwa mara ya pili kwa kumpiga bondia kutoka China, akiambatana na Abdalla Pazi aka Dullah Mbabe ambaye ana fight yake pia mwisho wa mwezi huu tarehe 25. Vile vile tuko na mabondia zetu machachari sana, nikianza na Stumai Muki ambaye naye pia alikuwa na pambano lake mwezi uliopita, aliweza kumpiga bondia mwenzie kutoka India na kuibuka mshindi. Pia tuko na bondia mwingine anaitwa Leila Macho. Namuona mpole pale lakini akipanda ulingoni sio vile. Anaitwa Leila Macho. Naye pia amempiga mpinzani wake mwezi uliopita kwa knockout. Pia ningependa kutambua uwepo wa makocha na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania. Lengo kuu la kuita press conference hii ni kuwajulisha wapenzi wa ngumi, wadau pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba Tosh Cargo na TPBRC, Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, tumeingia katika mahusiano ya kibiashara kwa muda wa miaka miwili, ambayo mahusiano haya tumeyapa jina ya Kubwa Kuliko kwa sababu yanaenda kuleta mapinduzi na kuweka historia katika mchezo wa ngumi Tanzania. Uhusiano huu tumekuja na kitu tunaita Kubwa Kuliko, tukimaanisha kwa mara ya kwanza Tosh Cargo kupitia TPBRC tunawaletea wapenzi wa ngumi na wadau kitu kinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards. Lengo kuu la award hizi ni kuhamasisha, kutambua mafanikio na kuongeza ushindani kwa mabondia, makocha na wadau mbalimbali katika mchezo wa ngumi. Kwa kipekee kabisa najua pamoja na majukumu mengi alikuwa nayo Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza nimpongeze kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ya kuijenga nchi yetu tuwe na upendo na amani. Halikadhalika ningependa pia kutumia fursa hii kumwalika awe mgeni rasmi katika shughuli yetu ambayo tunatarajia kuifanya June 2024 mwakani, ili aweze kuwa mgeni rasmi, pia aweze kushuhudia vijana wake wa Kitanzania wakipokea tunzo pamoja na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi. Vile vile ningependa kumhaidi kama atakuja basi tutamwekea boxing ring pale, tuweke bout angalau mbili, ili naye kwa mara ya kwanza aangalie vijana wake wa Tanzania, watoto wake wenye vipaji vya mchezo wa ngumi wakipigana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hilo ndo lengo letu kuu tuliwaita hapa. Kwa hiyo nahisi hizi awards zitaleta hamasa, zitaongeza burudani katika mchezo wa ngumi, kwa sababu na uhakika wadau, wapenzi, mashabiki wangependa kuona mabondia wao pendwa, makocha wao pendwa na wadau mbalimbali kwenye mziki wakitunukiwa tuzo hizi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa tu kumalizia kwa kusema kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikisupport sana vijana na sekta ya michezo na sanaa. Kwa hiyo na sisi kama kampuni ya Tosh Cargo tumeona tuunge juhudi za kiserikali za kukuza mchezo wa boxing Tanzania. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuzindua Tanzania Professional Boxing Awards. Niko hapa na katibu, huwa tunasema kwamba huu uhusiano wetu ni ndoa, lakini kwa bahati mbaya ndoa hii tumeingia tayari tumeshaanza kugombana, kwa sababu katibu hapa anasema Tosh wamewaoa TPBRC na sisi tunasema TPBRC tumewaoa Tosh, lakini kwa sababu ndoa ni changa, nafikiri tutaweza kuyamaliza wenyewe kabla haijafika mbali. Kwa hiyo bila
Kwa Kwa majina naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Kwa niaba ya kamisheni nitoe pongezi za dhati kwa ndugu zetu TOSH CARGO kwa ajili ya kuingia. Sisi kamisheni tumeandaa tuzo ambazo hazijawahi kuwepo tangu ngumi zetu za kulipwa zianze hapa Tanzania. Lakini sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa kwa kipindi cha sasa hivi tumeandaa tuzo tukishirikiana na ndugu zetu TOSH CARGO, kwa sababu TOSH CARGO ni wadhamini wetu wakuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na mengi yamezungumzwa na walionitangulia, lakini mimi nitaenda tu katika pointi za muhimu ambazo sisi kama kamisheni, na hizi tuzo zitakuwa ni kila msimu, yani zitaanza kila mwaka, zitakuwa tuzo endelevu. Lakini kwa kipindi cha tuzo hizi ambazo ndo tumeanza nazo, manake sisi commission tunashirikiana na TOSH CARGO, na tumeingia mkataba na TOSH CARGO wa miaka miwili wa kufanya tuzo, lakini ya udhamini wa commission. Kwa hiyo hizi tuzo ndugu wa Tanzania na kwa ujumla, hizi tuzo zitakuwa zinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards, kwamba zitakuwa zinafanyika kila mwaka. Lengo la kuandaa hizi tuzo ni kuwahamasisha mabondia wetu, lakini vile vile zinapokuwa na tunzo, maanake hata mabondia au watu ambao wataenda kuguswa na hizi tunzo wataweza kuwa na mchango mkubwa kuendeleza kutia nguvu zao katika ngumi za kulipwa. Na tuzo hizo zitakuwa zina sehemu mbalimbali, categories mbalimbali ambazo kwa haraka haraka tutazitaja, lakini mchakato wa jinsi ya namna, kwa sababu tuzo hizo zitakuwa na mchakato wa upigaji kura. Nafikiri watu watapiga kura kwenye mitandao ya kijamii. Kwa leo hatuwezi kutaja, lakini nafikiri mitandao ya kijamii inajulikana, watu watapiga kura kupitia kwenye SMS na kadhalika. Na mchakato huo utaanza mwezi wa 3, lakini leo hii tupo tu kwa ajili ya ku introduce ili Watanzania wafahamu kwamba kuna jambo linakuja linaitwa Kubwa Kuliko, si ndio hivyo? Jambo linakuja mwezi wa 6, lakini mchakato wake utaanza mwezi wa 3, mchakato wa upigaji kura na kadhalika. Lakini hapa katikati nafikiri Watanzania watakuwa wanapewa taarifa namna ya ushiriki na kadhalika. Lakini mimi nitoe rai tu kwa makampuni mbalimbali. Sisi Tanzania Professional, I mean Tanzania Professional Regulatory Commission ambayo TPBRC, ambao tunaingia partnership na TOSH CARGO, mtuunge mkono makampuni mbalimbali ili tuweze kufanikisha jambo letu la tuzo. Najua tuzo sio jambo la kawaida, lakini leo hii nyie makampuni mkituunga mkono, mkiwaunga mkono Toshi na kadhalika katika namna ya sponsorship ili kulifanikisha jambo la tuzo, manake mtakuwa mmewasaidia vijana ambao wameamua kuona ngumi ndio maisha yao, ngumi ndio sehemu yao ya ajira. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya TPBRC nafikiri na Toshi tuwaombe makampuni mbalimbali mjitokeze muweze kusupport, kuweza kusponsor hizi tuzo ili ziweze kufanyika vizuri na ziwe tuzo nzuri za aina yake kama ilivyozungumzwa kwamba Kubwa Kuliko. Na katika hizo tuzo kutakuwa kuna sehemu mbalimbali. Naomba nitaje tu kwa haraka haraka. Kutakuwa kuna Male Boxer of the Year, yani bondia bora wa kiume wa mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Female Boxer of the Year, bondia wa kike wa mwaka. Lakini kutakuwa kuna Fight of the Year, pambano bora la mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Promoter of the Year, muandaaji wa mwaka ambaye ni promoter. Lakini vile vile kutakuwa kuna Ring Official of the Year, yani Ring Official of the Year maana yake hapa kutakuwa kuna muamuzi wa mwaka, muamuzi bora aliyoliamua pambano zuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Matchmaker of the Year, huyu tunasema matchmaker au agent, wakala anahakikisha kwamba pambano linakuwa zuri, mabondia anawapanga katika hiyo fight inakuwa nzuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Coach of the Year, kocha wa bora wa mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Boxing Journalist of the Year, kwamba kutakuwa kuna mwandishi wa habari wa mambo ya ngumi wa mwaka, lakini tunazungumzia hii ni professional. Lakini vile vile kutakuwa kuna split of the sports awards maana yake kutakuwa na bondia bora mwenye nidhamu wa mwaka katika michezo mbalimbali. Lakini vile vile tutakuwa na Media Support Boxing Awards. Kutakuwa kuna na chombo bora cha mwaka kina support mchezo wetu wa ngumi na kadhalika. Lakini vile vile tutakuwa tuna Upcoming Boxer of the Year. Tunakuwa tuna bondia chipukizi wa mwaka, bondia bora chipukizi wa mwaka. Lakini vile vile tutakuwa tuna Ring Announcer of the Year, MC ambaye au mshereheshaji mzuri wa mwaka wa pambano. Lakini vile vile tutakuwa tuna Manager of the Year, manager huyu wa mwaka wa bondia au wa mabondia. Lakini vile vile tutakuwa tuna tuzo za heshima zitakuwepo. Lakini vile vile tutakuwa na tuzo ya makempu bora yenye kuhamasisha mchezo wetu wa ngumi. Lakini vile vile tutakuwa tuna tuzo ya personal, mtu, yani mtu binafsi ambaye anajitoa katika mchezo wa ngumi kushabikia au shabiki bora wa mchezo wa ngumi. Maana sasa hapa nimezitaja tu hizi tuzo kwa lakini vile vile bila kusahau tutakuwa na tuzo nyingine ya knockout bora itakuwepo, knockout bora itakuwepo ya mwaka. Lakini vile vile tutakuwa na tuzo za heshima ya kuonyesha kwamba Tanzania kuna paka leo hii wakina Ibrahim Class wameibuka, wakina Stumai Muki, Leila Macho, wakina Dullah Mbabe wameibuka, ni kwa sababu kuna watu waliwaona kwamba walifanya vizuri katika boxing. Kwa hiyo hawa watu tutawapa tuzo za heshima kama na wao, ina maana na wao hata baadaye wakija muda wao ukishapita, ina maana kuna watu nao wanawalenga, mimi nataka niwe kama Stumai au kama Ibrahim Class au kama nani. Kwa hiyo ina maana hawa tuzo za heshima zitakuwepo vile vile. Kwa hiyo kwa niaba ya TPBRC, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, tunaomba sana sana mtusaidie katika kuhakikisha hizi tuzo zinafanyika katika ubora. Tunaomba ushirikiano ndugu wa Tanzania katika namna ya kupiga kura na kadhalika. Kwa hiyo leo tupo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa, kuzindua tuzo yetu ambayo ni Tanzania Professional Boxing Awards ambayo itakuwa ni mwezi wa 6, lakini mchakato wake ni mwezi wa 3. Mimi kwa hayo machache naomba niishie kwa.